Kuna ndoa unajua kabisa hii ndoa inatenganishwa na Mungu, inatenganishwa na kifo peke yake. Ukijiona umeishi kwenye ndoa, mmezoeana na mtu wako na mume wako, wewe unajambia huku mbwa, mwenzako anajambia kule mbwa, tena unafanya kunyanyua mguu kabisa, unakaa hivi, unajamba mama mpaka linatoka, unalikunguta lote linaisha. Mwingine ananyanyuka, shuzi linamtoka mbwa, mbwe, mbwi, mbwo, mbu. Yaani ninavyo kama shuzi linamtoka habari ya mpati, mnacheka hatari. Mmeenda bafuni ninavyokuambia mnaoga, mwingine anaoga, mwingine kakalia sinki anaalisha pata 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 pata. Tena nakuuliza jana ulikula nini mwenzangu? Mbona unanuka sana jamani, chakula kile kile au vipi? Mnaingia ndani, nipe sado la kukojolea hilo bwana, nikojoe mimi. Mtu anakojoa. Kuna vitu pale mna vibondi nyinyi hamvielewi. Ile mtu kachukua zile pedi kazikusanya kaenda kukuchomea moto, mara kapata pele lile katikati ya mfereji wa matako kama mwenzetu juzi limemvimba, anabongoa unalitumbua lile pele, unalimungunyua unalitumbua, habari upati huku unapokuambia mnacheka mnafurahi. Jamani, bwana huyo bwana wakufa na kuzikana we. Mtatenganishwa na kifo jamani, ndoa za hivyo jamani, ndoa za huyo mwana huyo mshikaji, mnagombana muda huo huo, mnapatana muda huo huo, mnacheka muda huo huo. Ndoa za hivyo riziki zinakuwa zikosekani. Riziki zinakuwa zipo hazikosekani kwa sababu zinakuwa zina furaha, zinakuwa na upendo. Chuma kikiondoka unajua leo huyu hayupo kaondoka. Alafu ndoa za hivyo mmoja akifa mwezi huu mwingine mwezi ujao. Yaani mnakufa pamoja. Yaani ninavyokuambia amani anakuwa hana raha. Akiuma mwenzie yeye yuko hivi. Yuko hivi. Wewe bwana huyo ndugu yako bwana wewe, kuna ndoa mimi nazipenda, yani nikiziangalia naona hii kweli ndoa. Hii kweli ndoa. Wewe unakaa kwenye ndoa mwenzako anajamba huko. Unanyanyuka nini? Wewe huyo akifanya mbwa wewe unafanya mbwa, unaukunguta namna hii mguu pa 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 pa.